Rongai, Kajiado Kaskazini wamelalamikia uchafu ulioko kando ya barabara ya Rongai kuelekea Kiserian na kwenye kiingilio cha soko hilo, wakisema kuwa ni tatizo ambalo wamekuwa nalo kwa muda mrefu. Wachuuzi wameeleza kuwa wamo kwenye hatari ya kupatwa na magonjwa yanayotokana na uchafu huo. Hata hivyo, wachuuzi hao sasa wametangaza nia yao ya kususia kulipa kodi hadi pale serikali itakapochukua hatua thabiti za kuondoa uchafu huo.
Jinsi zile ziko hapa, watu hawezi kukulia hapo. Customer wamekataa kuingia hapa, na hiyo ndio shida tuliko nayo.
Tumekuwa tukijadiliana na hawa watu wa county government na wanasema wataiondoa kila siku kila siku na hawaondoagi. Tumekuja tumekutana hapa tukaona imekuwa too much. Tukaenda kwa ofisi yao na tulipofika pale kwa ofisi yao tukakaa tukaongea nao tukaona hawana solution ambayo ni permanent. Sasa kutoka hapa tulikubaliana sisi kwamba tukasema tutasimamisha malipo mpaka siku ile watabeba hii takataka na wakuwe na permanent solution. Sisi tutaendelea kulipa kwa sababu tumekuwa tukiwalipa 100%.
Sasa hii takataka yote ambayo imeletwa hapa imeletwa na imesababisha wafanyikazi hapa hawana amani. Hata wakati ambapo wanauza chakula chao shida zinawapata. So baada ya kuwa na kikao na wanasoko tukasikizana ya kwamba hakuna haja ya kuendelea kulipa mpaka wakati ambapo tutapata suluhu ya kudumu, hasa wakati ambapo tunapata vitu ambavyo za kuweka takataka, kwa sababu takataka ikishaondolewa hata siku hii ya leo, kesho kama hakutakuwa na suluhu ambayo ni ya kudumu, bado kutakuwa na shida kama hizi tena.
Hawa watu wa county government tumekuwa nao kila siku kila siku wakitudanganya wanaokota takataka, na hiyo takataka ikiwa hapo wanaokota pesa, hiyo takataka iko hapo, watu hawawezi fanya kazi.
Na kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo.